Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Uzuri wa Maisha ya Kiislamu, leo tena katika siku yetu pendwa, siku ya Alhamis, baada ya muda kidogo kupita kwa changamoto za hapa na pale, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake ameturejesha tena katika kipindi chetu hichi ambacho kinakurukia moja kwa moja katika chaneli yetu pendwa ya Abuidi Fundi Online TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, lakini vile vile kwa mada ambazo zinakuja na mfululizo wa mada ambazo tunazileta, basi itapendeza kama kuna swali lolote ukaweza kuuliza ama ushauri wowote ukaweza kutupatia. Leo katika studio zetu kama kawaida tunaye shekhe wetu ama mwalimu wetu Ustadh Abu Eid. Tapenda kwanza shekhe awape salamu. Shekhe, karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam shekhe, ni muda kidogo matangazo haya hayajawarukia ama hayajawafikia watazamaji, na kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa wakistafidi sana kwa kupitia haya matangazo tuliokuwa nayo, lakini kwa taufiki tena ya Mwenyezi Mungu leo tumekutana katika studio zetu na kuweza kulifanya jambo hili. Naam Sheikh, kwa hili una wito gani kwa watazamaji wetu kabla ya kuja na mada?
Kwanza watazamaji wetu wasituchoke choke, kwa sababu huwa mara nyingi vitu hivi vinakwama kwanza kuruka kwa sababu ya ishtighali nyingi tulizokuwa nazo, lakini pia uhaba wa vifaa pesa ingine unakuwa sababu, kwa sababu tuna shida ya vifaa vya kueditia kama vile kompyuta, tuna haja ya maiki hizi tulizokuwa nazo kidogo hafifu, tuna haja pia ya kamera.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hizo ndio changamoto ambazo kwamba tunakutana nazo. Kwa hivyo watazamaji wetu wasichoke, na pia tutaendelea kuleta kila hitajio ambalo kwamba watakuwa wanalipenda wao zaidi. Inshallah waendelee kutufuatilia na wanachokipenda zaidi watatuambia, tukikiangalia kina faida zaidi katika dini yetu na umma, tutaweza kuwaletea inshallah.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, leo tunayo mada ambayo ima huwa inasahaulika au huwa haionekani kwamba ina muhimu sana au muhimu sana, lakini watu huwa hawaifuatilii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, bunya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza, shahadatan an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, alafu wa iqami swala, lakini wa itai zaka. Jambo tuliokuwa nalo leo ndugu zangu watazamaji ni jambo la zaka. Zaka ni nini? Hebu shekhe atufafanulie kwa muda wa dakika mbili. Zaka ni nini? Ni wajibu kwa sababu ni nguzo. Halafu tukishajua zaka ni nini, shekhe atueleze ule wajibu wa kutoa zaka. Lakini kwanza tujue zaka ni nini.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalam ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Zaka katika lugha ni anumuu, ni kitu kuongezeka, lakini katika sheria ni kiasi ambacho hutolewa zaka kiasi hicho kitakapofikia kiwango au kuzungukwa na mwaka. Kuna zaka ambayo kwamba hutolewa pale ikifikia kiwango tu, na kuna zaka ambayo kwamba inahitaji kufikia kiwango na kuzungukwa na mwaka, ndio hutolewa zaka.
Hiyo ni zakatul mali.
Hiyo ni zakatul mali ambayo inahitaji kiwango na vile vile inahitaji kuzungukwa na mwaka. Lakini kuna zaka nyingine hazihitaji kuzungukwa na mwaka, bali zinahitaji aniswabu, Fakat, kiwango peke yake.
Naam. Ndugu wapenzi watazamaji, kama tunavyosikia na kuona maana ya zaka na tumestafidi kupitia maana hiyo. Sasa nani anayewajibika kutoa zaka? Haya.
Kwanza anayetakiwa kutoa zaka humul aghniya, ni matajiri. Matajiri ndio wanaotakiwa kutoa zaka. Mtu ambaye anakusudiwa kuwa yeye ni tajiri anayetakiwa kutoa zaka ni mtu aliyefikisha kiasi labda katika mali au fedha zinazofikia thamani ya shilingi milioni 2. Dhahabu au fedha au mali itakapofikia thamani ya milioni 2, basi hapo itahitajika kutolewa zaka milioni 2 na zaidi ya hapo.
Zaka. Kwa maana hiyo ni mali ambayo imezungulukiwa na mwaka. Yaani milioni 2 ikizungulukiwa na mwaka inafaa sana, inafaa mtu atoe zaka.
Imezungukiwa na mwaka. Inafaa mtu atoe zaka.
Naam, Sheikh, kwa kuendelea mbele, ni ipi ile faida ya kutoa zaka?
Naam.
Kabla hatujajua, hujatufafanulia ni watu gani wanawajibika kupewa hiyo zaka.
Faida ya kutoa zaka, faida ya kutoa zaka ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khudh min amwalihim sadaqa
Naam.
tutahhiruhum wa tuzakihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua katika mali zao zaka, sio omba katika mali zao zaka, bali anamwambia chukua katika mali zao zaka.
Naam.
Tutwahiruhum, zaka faida yake nini? Kwanza inawatwaharisha wao na madhambi, watuzakihim, na inawatakasa wao. Zaka inawakutwaharisha na madhambi, lakini pia zaka inaitwaharisha ile mali yako, kwa sababu pengine kuna njia hapa ulipitia katika kutafuta ile mali yako, ulifanya makosa. Kwa hivyo unapoitolea zaka, basi ile mali yako inakuwa tahara. Lakini pia akasema wasalli alaihim, na waombee dua, inna swalataka sakanul lahum, hakika dua zako kwao ni utulivu. Kwa maana mtu atakapotoa zaka basi hupata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akipata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hufanya ile mali yao hupata utulivu, huepushwa ile mali na majanga, huepushwa ile mali na kufirisika, bali Mwenyezi Mungu anaitilia baraka ile mali, kila siku inazidi kuongezeka.
Ale.
Kila siku ile mali inafanyaje?
Inazidi kuongezeka.
Inazidi kuongezeka kwa sababu ya kutolewa zaka. Na hata kama mtu atakusudia kuiiba ile mali, basi hawezi kuiiba ile mali. Na kama ataiiba ile mali ya mtu anayetoa zaka, yatampata matatizo makubwa sana. Na wewe Mwenyezi Mungu atakupa manufaa makubwa sana, kwa sababu unafanyaje? Unatoa zaka. Lakini hizo ndio faida ambazo kwamba zinapatikanwa kama Mwenyezi Mungu akisema fa inna, asema inna swalataka sakanul lahum, maombi yako mtume wewe kwa wao ni utulivu. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi. Kwa hivyo Ukitoa zaka katika mali yako, lazima ile mali iweze kuongezeka, mali ile inakuwa na ulinzi, mali ile inakuwa na baraka.
Na kwa mantiki hiyo Sheikh Abuidi umesema mtu akiwa na kiwango cha milioni 2, yani kwenda juu, maana kiwango cha mwenye kuweza kumiliki kiwango cha milioni 2 na kuzunguruka kwa mwaka, huyu tunamweka katika fungu la matajiri, naye
Kwenda juu. Naam.
anawajibika kutoa zaka. Somo kubwa sana ambalo tumelipata leo. Na kwa mfano milioni 2 kwa kiwango cha makasimio na makadirio, zaka yake inatakiwa mtu atoe shilingi ngapi?
Milioni 2 utaigawanya mafungu 10. Shilingi milioni 2 utaigawanya mafungu 10, ambao mafungu 10, milioni 2 ukigawanya mafungu 10 utapata ni shilingi 200,000 200,000.
Naam.
Fungu la 10 hapa ni shilingi ngapi? Ni 200,000. Hii 200,000 utatakiwa uigawanye mafungu 4. Kwa hivyo mtu mwenye kiasi cha milioni 2 atahitajika kutoa zaka yake itakuwa ni shilingi 50,000.
50,000. Naam, tayeb. Na Shekhe ametufafanulia kwa uzuri na kwa upana, somo kubwa sana, somo ambalo yawezekana leo halisemwi sana, kwa sababu huenda labda matajiri wakisikia namna kutoa zaka pia inakuwa ni changamoto. Lakini nani wanawajibika kupewa zaka?
Watu ambao kwamba wanahitajika kupewa zaka ni watu wa aina 8. Watu wa aina 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Tauba aya 60, inna masadaqatu lilfuqarai walmasakin wal'amilina 'alaiha walmuallafati qulubuhum wa fir riqab walgharimina fi sabilillahi wa bini sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim.
Naam.
Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, Suratul Tauba aya 60 anasema hakika si vinginevyo zaka wanapewa mafakiri, watu aina 8.
Nane.
Watu aina 8, mafakiri, maskini na wale wakusanyaji wa zaka.
Nane.
Sisemi ni wakina nani, watu wote wale ambao wanakusanya zaka ni fungu la tatu. Wanne ni wale wenye kuzoeshwa nyoyo zao, ambao wale waliosilimu hivi karibuni. Kila anayejulikana amesilimu hivi karibuni, kila zaka ikitoka inabidi apewe kwa ajili ya kuzoeshwa nyoyo. Wafirriqabi, vile vile fungu la tano ni watu wenye madeni, watumwa walioandikishiwa mkataba. Wafirriqabi, watumwa walioandikishiwa mkataba. Sidhani kama wapo, lakini kama wapo pia wallahu aalam, sisi huku hatujawaona watumwa. Walgharimina, na watu wenye madeni. Watu wenye madeni inabidi wapewe zaka, lakini sio kila mwenye madeni, ni yule mwenye madeni ambao hawezi kulipa, itabidi apewe zaka ili aweze kulipa deni lake. Lakini wa fi sabilillah, wa saba ni wale ambao wako katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama vile wale wanaoenda jihadi kupigana vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashehe ambao huipigania dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele, pia hawa ni wafisabili, wanapewa zaka.
Naam.
Walimu wa madrasa nao ni wafisabilillah, kwa sababu wapo katika kuipigania dini iende mbele, hawa nao wanatakiwa kupewa zaka. Lakini wanafunzi wa madrasa pia ni wafi sabilillah, hawa nao wanapewa zaka. Watu wengine ni watu ambao hutoka khuruju fi sabilillah, hawa nao hupewa zaka.
Wale ambao kwamba mtu anataka kutoka kutumia muda wake kwenda kuwalingania watu, lakini gharama ya kutokea hana, basi litachukuliwa fungu, atapewa aende kwenye fi sabilillah. Hawa wanapewa zaka. Lakini wa mwisho wa nane ambao ndio wa mwisho wa bin sabili, na mtoto wa njia, ni msafiri ambaye aliyokatikiwa na safari. Inahitajika kila ikigawanywa zaka fungu lake hili, hata kama hayupo, liwekwe kwenye baitul mali, liwekwe mahali ili siku akitokea tu, wala hakuna haja ya kuchangishana msikitini, linakwenda kuchukuliwa. Anahitajika, safari yake inahitaji kiasi gani? Kiasi kadhaa, inachukuliwa, anapewa, anakamilisha safari yake.
Ya Allah.
Kwa hivyo wanaofaa kupewa zaka ni hao watu wa aina nane. Zaka haitolewi kwenda kujenga msikiti, wala zaka haitolewi kwenda kujenga madarasa.
Naam. Naam.
Hapana, zaka inatolewa kwa watu hawa nane. Na kama kuna fungu mtu katika hawa atakosekana, bado ile fungu wakati unagawanya zaka lazima ulihesabu. Lazima zaka igawanye mafungu nane. Utawapa wale waliokuwepo. Ikitokea kuna ambaye hayupo katika mafungu haya nane, basi fungu lake utalisangaza, utaligawanya kwa hawa waliokuwepo.
Mfano zaka ni mfano mimi labda, mfano mimi natakiwa nitoe zaka kwa kiasi changu cha mali, nitoe milioni 2. Na ile milioni 2 naruhusiwa kuigawagawa ama niikusanye yote, nitafute mtu katika sifa za hao watu 8 nimpatie pesa yangu ya zaka hii hapa.
Kwa kweli kwenda kumpa mtu mmoja peke yake hilo bado sijaliona. Lakini zaka ilivyo ndio hivyo sasa hivi watu wenyewe hugawa, lakini zaka ilivyo watakiwa igawanyishe mafungu 8.
Naam.
Ukishaigawanyisha mafungu 8, ndio sasa kwanza unapiga hesabu aliyokuwepo huyu, labda mfano fakiri yupo, maskini yupo, amiluna yupo, sijui umenielewa eh? Almuallafati kulubu yupo, watumwa hawapo. Tunakwenda watu gani? Wenye madeni wapo, ambao wenye madeni ambao hawezi kulipa, unaona? Fi sabilillah wapo, ibni sabili wapo. Kwa hivyo kisha gawanya ile mafungu, labda tumemkosa firiqabi, si ndio? Hapa tunao haya mafungu 8. Basi ili fungu ushagawanya mafungu 8, ili fungu la 8 ili utaligawanya kwa haya mafungu 7 yaliyobakia. Alafu sasa utachukua utakwenda kuwapa wale wanaohitajika kupewa. Kwa maana kila fungu utakwenda kumpatia mtu mmoja wapo ili akanufaike na kile ulichompa.
Na kwa kumalizia, tunaomba tujue shekhe wetu hasara za kuacha kutoa zaka, kisha baada ya hapo tufunge kipindi chetu.
Hasara za kuacha kutoa zaka ni nyingi sana.
Ukitutajia 5 zitatosha.
Kwanza tusome aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Ali Imran, sura ya 3 aya 180. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hii aya, wala wasizani wale ambao kwamba wanavifanyia ubakhili vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa katika fadhila zake. Huwa khairan lahum, wakaona hivyo walivyovifanyia ubakhili ni bora kwao. Hapana, bal huwa sharrun lahum, bali hivyo nini? Ni shari kwao. Kwa sababu gani? Sayutawaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyama, watatwikwa navyo vile ambavyo kwamba wamevifanya ubakhili siku ya Kiyama. Kwa maana hii aya ni kwamba wale ambao kwamba wamepewa mali kiasi cha kuweza kutoa zaka lakini hawakutoa zaka, vile walivyovifanya ubakhili vile, siku ya Kiyama vitageuzwa kuwa nyoka. Vikishageuzwa kuwa ni nyoka, basi zile nyoka zitakuwa zikiwagonga wao, kuwagonga kuliko kuwa kukali. Watu hao watagongwa mpaka siku ambayo kwamba adhabu yake kadri ya jinsi alivyofanya ubakhili katika mali yake. Si tumeelewana eh? Vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min sahibi dhahabin wala fidda la yuaddi minha haqqaha illa idha kana yaumul qiyamah sufihat lahu safaihu min nar fa uhmiya alaiha fi nari jahannam fayuqwa biha jambahu wa jabinuhu wa dhahruhu kullama barudat uidat lahu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yuqdha baina al-ibad fayura sabiluhu imma ila al-janna wa imma ila an-nar. Wa qila ya Rasulallah fal-ibilu qala wala sahibu ibilin la yuaddi minha haqqaha wa min haqqiha halbuha yawma wurudiha. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote mwenye dhahabu au fedha ambaye hakutoa zaka atalazwa na mali hiyo siku ya Kiyama kama chungu cha moto na kuteketezwa. Kwa maana ataekwa katika moto, atalazwa katika moto wa Jahannam. Yani atakwenda kukaangwa kama mishikaki. Manake ndo mfano kidogo tunaweza tukaelewa. Unaona ile nyama choma inavyochomwa, basi mtu ambaye hakutoa zaka atakwenda kuwekwa vile, atafanywa nyama choma siku ile. Si hela zile za kutoa zaka kaenda kula mishikaki, na yeye atakwenda kulazwa vile vile kama mishikaki siku ya Kiyama. Na adhabu hiyo itaendelea siku yenye muda wa miaka 50,000. Miaka 50,000 hujaiishi, hutoiishi na wala hakutotokea kuishi. Miaka 50,000, kila ukipoa unarudishwa tena, kila adhabu hiyo. Hizo ndo hasara za mtu ambaye anaacha kutoa zaka. Nimalizie ya mwisho. Hasara ya tatu ni kwamba watu wakiacha kutoa zaka watazuiliwa kupata mvua. Sisi tumeelewana? Kwa maana watu watakuwa na hali ngumu kwa sababu ya kule kuacha kutoa kwao zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lam yamna qaumun zakatan, lam yamna qaumu zakata amwalihim, hawatazuia watu zaka za mali zao, illa muni'ul qatra minas samaa, isipokuwa atazuiliwa mvua katika mbingu, mvua haitonyesha.
Kwa sababu ya kuacha nini? Kutoa zaka. Kwa hivyo hata ukiona huu ukame huu tulioupitia kidogo huu ni sababu ya nini? Sababu ya kuto kutoa zaka. Walau lalbahaimu lam yumtaru, laiti si wanyama kuonewa huruma, basi wasingenyeshelezewa mvua. Kwa hivyo kuacha kutoa zaka, ile zaka yako itageuzwa kuwa ni nyoka, watakuja kukugonga siku ya Kiyama. Lakini hasara ya pili, kuacha kutoa zaka, utakwenda kukaangwa kama nini tunasema, kama mishikaki siku ya Kiyama. Lakini pia kuacha kutoa zaka vile vile utakosa baraka katika dunia, mwisho wa siku utaingia katika majuto, na ile mali itakutesa hapa hapa duniani. Ile mali itakutesa hapa hapa duniani kiasi ambacho mpaka unahisi mbona mimi ninacho lakini nakuwa na dhiki kuliko ambaye hana. Kumbe sababu pale una haki za watu hujazitoa.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, mimi nasema kwa ufupi tutosheke na hili, tutosheke na jambo ambalo leo tumezungumza ama tumeelimishwa nalo. Tukutane tena panapo majaliwa katika kipindi chetu pendwa Alhamisi inayokuja, na mada ni nyingi na mfululizo wa mada ni mwingi. Kwa hivyo usikae mbali na chaneli yetu, na usisahau kusubscribe na kuweka maoni yako juu ya kila ambalo linakutatiza.